Nimeenda hapa Moi's Bridge, nimekuta mama ambaye iko mjamzito kabisa, iko na tumbo kubwa. Nikamwombea mama, hata hakushikiliwa. Wale walimshika hafifu, maana wanajua hata yeye anajua ni pregnant, kwa hivyo. Lakini wakati nguvu ya Mungu ilimshika, aliruka juu. Alikuja peke yake na tumbo. Nikajua kimekwisha. Hata niliharakisha kumaliza ibada. Nikaharakisha kuombea watu, maana mama alianguka. Kasikia asha mmoja amesema amenyamaza, ni kama hapumui. Nikajua basi sisi tulimeisha. Zile nguo mama alikuwa amevaa huko kwa waist kwa sababu ya size yake, aliposimama zilianguka. Walibidi wamfunge na shuka haraka. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia hiyo tumbo haikuwa mimba, ni ugonjwa nimekaa naye miaka mingi na imekwisha. Hatujui hiyo ugonjwa ilichukuliwa na nani, alipeleka wapi. Na kwa sababu alikuwa mama mwenye kupika pombe kwenye mji huo, walevi wote walisimama pale, kaona wanalia. Unajua walevi hawaibiki wakilia, wanalia hivi. Nikasema walevi wote wanataka kuokoka akuje, walipanga laini. Mmoja aliniambia kama ni Mama Florence tumbo imekwisha, mimi nitamfuata Yesu maisha yangu yote. Mama Florence hiyo anapiga duru pale, anaonyesha wanawake tumbo, maana wanamjua mjini. Alizunguka kila mtu anamguza tumbo. Mwisho akaishia kwangu. Akaniambia mimi sijui ninaweza kusema nini kwa Mungu kwa kuniponya. Nikamuuliza umeokoka? Akaniambia ni mimi napika pombe, sijaokoka. Nikamwambia uko na chance nzuri ya kuokoka. Akaniambia ndugu yangu, nitaokoka siku nyingine, kwa sababu kuna pombe nilikuwa nimewasha inaifa.